Kitabu gani? Qur'an. Alafu mimi nilipokuwa pale nasafiri, ikabidi kidogo safari nisikirishe. Nikasimama nikamsikiliza, na niliponyanyua mkono kumuuliza, ndugu yangu, wewe unaifundisha unajielewa? Swali la kwanza nilimuuliza, akaniambia mimi nimesoma. Unajielewa? Mungu alimtuma Musa ndiye alimtuma Muhammad, akasema ni kweli. Na je, alimtuma Daudi? Akasema ni yule yule. Alimtuma Yesu yule yule. Inakuwaje Mungu alimtuma Musa asahau kuprotect vitabu? Yaani Mungu alituma Musa alikuwa very weak, akasahau kuprotect Torati, ikaharibiwa na Mungu amesinzia tu analala. Akatuma Zaburi, wanadamu wakaharibu, Mungu analala. Akatuma Injili, wakaharibu. Mwisho alipotuma Qur'an ndio akafunguka kwenye usingizi. Huyo atakuwa sio Mungu wa kweli. Ina maana hapa kuna propaganda zinaelezwa. Qur'ani 6:115. Kwa hivyo huu ni ujanja wa watu ambao wanasambaza. Twende. Kwa hiyo leo pia eneo wazi. Sisi Wakristo tunaamini Biblia. Vitabu vingine vyote, iwe ni Mormon, iwe ni Qur'ani, hatuna imani navyo. Biblia ndiyo inasimama kama kitabu cha Mungu. Kama unakataa, kiti kiko hapa leo mchana, jua linawaka. Kama unakataa Biblia si kitabu cha Mungu, haya leo kuna nafasi. Yaani leo kuna mada yoyote. Yesu ni Mungu aliye hai. Soma hiyo andiko kwanza, nasemaje?
Hii aya ya Suratul An'am sura ya 6
Aya 115, twende.
inasema hivi:
Na ametimia.
na yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu, hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake.
Na nini? Safi. Inatosha. Qur'ani ilisahau ikaandika ikasema hakuna binadamu ambaye anaweza leo akabadilisha maneno ya Mungu. Swali linakuja, Torati ni maneno ya nani? Ya Ibilisi. Anasema hapana, ni maneno ya Mungu. Je, Zaburi ya Daudi maneno ya Mungu? Injili ya Yesu maneno ya Mungu. Sasa vipi leo ibadilishwe wakati Qur'an inasema hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha maneno ya Mungu wa rehema? Hakuna aweza kubadilisha. Hilo ni jambo la kweli na jambo la hakika. Kwa hiyo leo kama unasikia sauti tunawapenda, ama tunazungumza hapa leo hatutukani, tunafundisha tu. Kwa Kristo kazi yetu ni kupeana elimu. Maana kutukana pia kulingana na dini pia hairuhusiwi. Vitabu vyote vinakataa. Hebu nipe Qur'ani sura 16 kwanza nipige hiyo aya nirudi kwenye mada. Kwa hiyo leo tunawaalikeni rasmi. Viti viko hapa. Leo tuko hapa mpaka jioni. Lazima leo kieleweke. Njia ya kufuata ni gani? Si Mkristo, unajua kuna Wakristo wanatembeanga. Anaenda kufanya shopping. Akipita pale Nairobi anaenda Eastleigh, anapata kuna muhadhara, anakaa chini anauliza, ndugu yangu jambo nzuri. Dini yako? Mimi ni Mkristo. Jina lako? Anapeana. Swali anaulizwa, Yesu alikuwa dini gani? Mkristo kwa sababu anajua hajasoma anaanza kuhangaika, Yesu alikuwa Mkristo. Andiko Mkristo hana la kutoa. Alafu huyo Mkristo anapewa aya kwenye Luka 4:16, Yesu aliingia sinagogi. Sinagogi ni jengo la msikiti wa Wayahudi. Hata Biblia kwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, si msikiti wa Waislamu, ni wa Wayahudi. Ndio maana katika lugha ya Kiarabu sinagogi haiitwi masjid. Kama yuko anayepinga ambaye amesoma Kiarabu sana, kaa kwenye meza iko hapo. Katika lugha ya Kiarabu sinagogi haiitwi masjid. Kanisa pia ina jina lake. Ukitaka kujua kaa pale. Kwa hiyo Yesu aliingia sinagogi la Wayahudi. Bali si sinagogi nyingine, hapana. Nisome andiko langu bali unafika.
Imefika pale inasema hivi: waite watu katika njia ya Mola wako
Kwa hiyo leo tumekuja kuita watu katika njia ya Mola wako. Udul ila sabili rabbika.
kwa hekima na mawaidha mema,
Bil hikma wal mau'izati al hasana. Qur'an inasema twende.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Wajadiluhum bil hiya hasan, jadiliana nao kwa namna iliyo bora. Tuendelee.
sio kwa kuwatukana wao au kwa kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumfuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayejua aliyepotea katika njia yake.
Basi ndio maana sisi huwa tunafundisha, tunasoma kitabu tunabainisha, tunasoma vitabu tunabainisha, lakini matusi tumeachia wale wenye matusi, maana hiyo ipita na wakati. Lengo la Mungu ni watu waweze kukaa wasikilize vitabu na wajifunze ndani ya akili zao, wajue maneno ya kweli yanasemaje kuhusu imani ya Mungu ya kweli, ili ujue njia. Maana leo kuna wengi wamejua njia na walikuwa hawajui. Kuna Waarabu tangu Yesu atoke duniani mpaka leo ni Wakristo na hawajawahi kubadilisha. Hiyo ndio imani yao na imebaki kuwa imani yao mpaka Yesu arudi. Kwa hiyo leo hii ukija useme Waarabu wote wabaya unakosea, maana kuna Waarabu wa Kristo tena wazuri sana wanampenda Yesu. Ukienda Misri kuna Waarabu wa Kristo. Biblia wanatumia ya Kiarabu. Nafikiri hayo Ndio baadhi ya miongoni mwa mambo ambayo leo tumekuja kuyaweka wazi kwenye hivi viwanja ili iweze kueleweka wazi Mungu anataka nini. Tumewalika sana Waislamu na wale wengine ambao wanasikia sauti. Leo tunataka tujue hii habari. Kama Muhammad ni mtume wa kweli, sisi tumfuate. Isije kama tunampinga kumbe ni mtume wa kweli na hatujui. Unaona hiyo habari? Kwa sababu unaweza kuwa unabisha kitu kumbe hujui. Kumbe yule unambishia ni mtume wa kweli na huna habari. Kwa hiyo unastahili uje usaidike. Ndio maana leo tuko hapa kubainisha vitabu na imani hizi ambazo ziko mbili na hazielewani. Ndio maana nimetoa mambo mengi na michango na ishara nyingi sana ya mafundisho kwamba Qur'an na Biblia hazielewani.
Nichukulie kamera nipange hapa kidogo.
Kwa hiyo Mkristo mtarajiwa ambao unanisikiliza na Muislamu ambao unasikiliza, siku zote maneno ya Mungu kama yanafundishwa, punguza hasira, punguza chuki, punguza balaa zingine. Mambo ya Mungu wewe hujaandika, mimi sijaandika. Umezaliwa ukayapata, kwa sababu tuna ndugu, sisi tuna mandugu ambao labda wengine ni shemeji zako Waislamu na wengine ni Wakristo. Kwa hivyo tunataka tuanze shughuli za leo, maana naona mashehe wamefika leo, maana haiwezekani dini zinahubiriwa nje ya msikiti alafu wasije kutetea, kwani mtihani mbaya sana. Kwa hiyo kwa sababu wamefika, ningependa nafasi hizi tuweze kupanga mpangilio rasmi wa leo ili tujue wamefika, alafu kando na hayo pia tutawapa nafasi na fursa. Wana maswali peke yake. Haya, ili waweze kupata fursa ya kuuliza na pia vile vile kujijenga kihoja, kwa sababu lazima mtu umpe nafasi ya kuuliza ili kile anachouliza kuweze kubainika. Kwa mimi naombi pia katika jamii ya Kikristo, mkipanga mikutano yenu wa Kristo, waalikeni Waislamu, muwape nafasi. Waislamu nao vile vile mkipanga mikutano yenu, waalikeni Wakristo na muwape nafasi ya kujidefend, maana hiyo ndio haki iliyoko. Sisi tunapenda mijadala. Mijadala ilianza zamani kule Muhammad mwenyewe na Wakristo kutoka na jirani, ni zamani sana, si sahihi. Kwa hiyo leo lengo la Mungu ni kwamba watu waweze kujua haki. Sio ukisikia Mkristo anataja Qur'an unakasirika, hapana. Au labda Muislamu anataja Biblia, ni maneno ya Mungu yanasoma, si maneno yako. Wewe huna Qur'an wala hujaandika, wala mimi sijaandika Biblia. Kwa hiyo nafikiri zamu hii ningependa mwalimu tuweze kuanza tafsiri. Mwenyekiti leo nani? Mwenyekiti wetu hajafika leo.
Sina ufanye.
Yule mzee yuko wapi yule mwenyekiti kidogo? Nataka tuanze maneno ya leo kwa sababu leo tuna mambo mengi. Nimekuja na ya mengine ya vile ya utumishi, utume, kiama na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio mpangilio ambao tunakwenda kuweka kabla sijawakaribisha ndugu zetu. Naam.
Na pia nataka niweze kuwakaribisha kwenye mkutano huu ambao tumepanga. Mkutano huu ni mkutano ambao ni tofauti na ule unafanyika kwa msikiti. Huu sio msikiti kama, huu sio mkutano kama ule unafanyika nje ya msikiti. Huu ni mkutano ambao una mpangilio, watu watoke hapa wakielewa. Hapa hatujakuja kelele. Kama wewe ni Muislamu unajiamini na unaamini imani yako, chukua muda watu wakusikilize. Ndio inaitwa mjadala, inakubalika na vitabu. Lakini kelele, sijui kelele kelele hiyo hatufanyi. Kama wewe ni mwalimu unajiamini, mada ya leo kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kufuatwa na wanadamu? Hiyo ndiyo mada. Simama utuambie tumfuate Muhammad kwa nini? Simamisha hoja zako, watu wasikie ni kwa nini tufuate Muhammad. Wataingia msikitini. Na mimi nisimamishe kwa nini watu wafuate Yesu. Waislamu watoke msikitini waingie kanisani. Lakini mada ya kelele kelele hiyo hatufanyi. Tunataka mwalimu ambaye mnamtegemea Waislamu, semeni ni huyu. Kama yeye ni mwalimu kweli anaaminika, simamisheni ni nani? Alafu asimamishe hapa, watu watoke hapo wakielewa. Lakini kukaa na kelele kelele kama ile inaonekana pale kwa msikiti, hiyo sifanyi. Nafikiri ya kwamba hiyo inaeleweka kwa Waislamu, inaeleweka kwa Wakristo.
Haya, asante mwalimu. Alafu umenikumbusha, unajua ndani ya vitabu vyote ukisoma Qur'ani hakuna mahali mtume alifanya muhadhara. Mtume alifanya mjadala. Ndio Qur'ani inasema ujadiliane nao, wajadilihum, jadiliana nao. Kujadiliana maana yake unazungumza, huwa unaona bunge. Kule bungeni mtu anasimamisha anatoa hoja zake, ndio mwingine anaongea. Lakini kuongea na wewe anaongea, Hiyo inaonyesha tayari nyinyi wenyewe wawili mna utovu wa nidhamu. Kwa hiyo maana leo tumetoa nafasi ili tusiwafinye mtu yoyote. Waislamu waje watangaze imani yao na watufundishe kwa dakika takriban ngapi mwalimu? 20? Dakika 20. Kama unaona ni chache utaongezewa 10 juu. Kwa hiyo leo tunakaribisha Waislamu kwa dakika zao ili waweze kutufundisha tumfuate nani, nani wa kufuata kati ya Yesu na Muhammad. Mpaka leo kieleweke wazi. Mimi leo niko hapa tu mpaka kieleweke nani wa kufuata. Mkristo kalamu na karatasi tunaandika, baadaye mambo mengine tutakuwa tunaangalia kama ni, alafu mwisho wa jioni tutaweza kuanalyze.
Yes.
Kama tumepata Muhammad hana hoja za kutetewa, basi twende kwa maji ubatizo, hakuna ubishi.
Ah, yeyote tu.
Twende kwa maji ubatizwe, alafu uweze kuona njia ya kweli uweze kufuata. Tukiona haki tutakwenda msikitini, ukiona haki twende kanisani. Haya Waislamu, hii nafasi ni yenu, tunawapa dakika zenu 20. Sisi Wakristo wala hatuna kifua, mtufundishe uzuri wa au maana ya kumfuata Muhammad nini, nani wa kufuata kati ya Muhammad na Yesu? Haya, nafasi hii ni yenu, dakika 20 nafikiri ni nzuri sana. Karibuni, muda ni wenu.
Ungempatia hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa sitasimama kwa ajili ya kutoa mada. Natumai kila kitu kina mpangilio. Natumai kama wakati uliopita, Jumapili iliyopita, tuliweza kuanza mada muda wa saa 8 kwa ajili ya muda. Lakini leo mwalimu aliyesimama hapa amezungumza mambo mengi, na katika yale mambo mengi hakutaka kuulizwa maswali katika yale mambo ameyazungumza. Amezungumza takriban mada 10, lakini nataka tujadili mada moja tu. Sasa itakuwaje umezungumza mambo makumi, unataka tujadili kuhusu moja tu? Umezungumza kuhusu mambo ya Muhammad, umezungumza mambo kuhusu Uislamu, umezungumza mambo kuhusu kitabu. Sasa itakuwaje? Tunapendelea sisi kama Waislamu muda huu mfupi kabla ya swala, kwa maana itakapofika saa 7 tutaingia msikitini kwenda kuabudu. Sasa hivi nadhani inaelekea muda wa saa 6, karibu saa 6. Unaona? Kwa hiyo tunaomba sisi Waislamu tuulize maswali katika yale ambayo kwamba mwalimu aliyozungumzia. Saa 8 tutaingia kwenye mjadala. Na kama pengine mnazungumza, mtaka kuzungumza kuhusu Muhammad, sisi tunajua Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume. Sasa kwa kuwa mnataka kujadili kuhusu Muhammad si mtume, nafasi ni yenu, zungumzeni, sisi tutadefend. Nyinyi mzungumze, kwa hiyo dakika 20 mtaka kuzungumza, baadaye sisi wenyewe tutajidefend kwa yale mtakao kuwa mmezungumza. Mkutano huu si mkutano wa Waislamu, ni mkutano wa Kristo, na mmetaka Waislamu waje waulize maswali. Nilikuwa nikisikia kila saa unasema kama kuna Muislamu anasema Yesu alikuwa Muislamu, akuja kwenye meza aulize maswali. Lakini Waislamu walipofika kwenye meza mmegeuza kibao, sasa sisi tena maswali tujadiliane. Sasa kwa kuwa mnahitaji mjadala, tutaomba muweze kuanza mada zenu ambazo kwamba mnataka, lakini itakapofika muda wa swala, muda wetu, tutaomba tafadhali, kama kweli mnaheshimu dini na mmekuja hapa kwa swala la amani, itakapofika muda wetu wa saa 7 mtupatie muda tuswali kwa raha, yani kidogo spika zinaingia mpaka msikitini. Kwa hivyo kidogo tutaomba itakapofika muda wa saa 7 mtuache tusali. Hatujaogopa Waislamu, saa 8 tunarudi hapa katika mjadala. Lakini sasa hivi mkitaka tuulize maswali, tuulize maswali. Mjadala mweke muda wa saa 8 baada ya Waislamu kutoka msikitini, ndio tutakuja kwenye mjadala. Tafadhalini. Sijui tumeelewana.
Haya, unajua wanasema Waarabu mgeni ni kipofu hata kama anaona. Sasa naona zinaelekea saa 7 na vile mmeomba tutakubali ombi lenu, ila kuanzia saa 8 kamili msichelewe, kuna mjadala hapa tena mkali sana, si kawaida. Kwa hiyo njooni. Kwa hiyo kwa sasa muda wenu maswali mmeomba, nafikiri tutawapeni muda wa maswali, ili swali lako unaweza ukalijenga kwa ndani ya dakika 3 watu wakuelewe, kwa sababu wewe unataka kusoma vitabu fulani, alafu mwenye kujibu atajibu kwa dakika 5. Kwa Waislamu tunawapa nafasi ya jioni peka hapa muda mrefu, ulizeni swali lolote kuhusu imani yetu wa Kristo. Haya, bwana Koichi, dakika 3 ni zako, alafu timekeeper sijui nani, mwalimu wangu atakuwa timekeeper kwa dakika zake 3 zikifika tu unamkumbusha. Haya,
Ningependa nikae kwa meza, wewe usimame pale kidogo, itakuwa ni muhimu. Usimame pale, mimi nikae hapa nikuulize. Unajua hii dakika 3, dakika 5 tunakwepa swali. Unapata mtu anauliza swali, yule anakuja kwa dakika 5 anakwenda hivi na hivi. Ningependa ungesimama pale, mimi nakaa juu ya meza pale kama wanafunzi na kuuliza, ingekuwa ni vizuri. Kwanza kabisa Bwana Onyango, umezungumza ukasema ya kwamba Nyinyi hamwamini kitabu kingine chochote, ima ni Qur'an ama kitabu kingine chochote isipokuwa Qur'an, isipokuwa Biblia peke yake. Lakini sijui sasa ni kwa nini pastor umesimama na kudanganya, kwa maana leo nina ushahidi ya kwamba kuna vitabu mnavyoviamini kando na kitabu cha Biblia. Sasa sijui leo utaniambia namna gani? Subiri, swali langu linakuja. Nataka Wakristo waone. Unajua ndugu yetu amezungumza akasema mbele ya ushahidi ya macho wa Kristo ya kwamba hao hawana kitabu kingine wanachokiamini isipokuwa Biblia. Sasa kuna kitabu kinaitwa Pambano Kuu, imetolewa na nabii wa Kikristo, nabii wa kidhehebu ya Seventh Day Adventist Church. Kitabu hiki kinazungumzia kuhusu nabii Ellen G. White ambaye kwamba ni mtume. Sasa swali linakuja, je, huyu Ellen G. White ni mtume ama si mtume? Mnamwamini ama hamumwamini? Na kitabu hiki Pambano Kuu ambayo kwamba imeandikwa na Seventh Day Adventist Church wakiwa na nabii wao ambaye kwamba anaitwa Ellen G. White, ningependa waje watueleze kama anadanganya. Kama anadanganya Ellen G. White sio nabii wao, ile msikiti itakuwa kanisa ile. Lakini nataka kujua Ellen White si nabii, si nabii. Hapa sijaingia kusoma maandiko, lakini nangoja swali alafu nirudi kwako. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na uombe wa Kristo msamaha, useme kwamba mnaamini vitabu vingine si Biblia tu.
Haya, asante.
Hello?
Hiyo imeeleweka. Swali dogo kama kunywa kopo la maji.
Eh?
Asante sana.
Eh.
Haya, 1 2. Sawa, sawa.
Eh.
Alafu mwalimu wangu naona jua limeenda. Hii meza ingekaa kule ingekuwa bora zaidi.
Ati hawataki nini?
Hii meza naomba Mohamed. Ukitaka kutoka na sisi wataalamu, pale utafinywa alafu utasema upewi muda.
Eh. Ah, kama mtu hataki 11 wacha akae.
Haya.
Kwa briefcase.
Bwana Shibati.
Kwa briefcase.
Niomba hii meza mbebe ipeleke pale kidogo.
Na zingine
Iende huko. Maana hapa kidogo kuna mtihani mkubwa. Biblia ndio tumekataa kitabu cha Mungu. Kwa hiyo hata hakuna swali hapa. Hicho kitabu kinaitwa Pambano Kuu, ndani yake kumenukuliwa vitabu vya Biblia, Mathayo, Yohana, Isaya. Yaani maana yake ni ufafanuzi wa imani uweze kuelewa zaidi. Lakini ndani ya kitabu hutapata maneno yanasema Yesu hakufa, hakuna. Yesu sio mwana wa Mungu, hakuna. Ndani ya Pambano Kuu uko nalo. Alafu leo ningependa unitolee ndani ya hicho kitabu umebeba. Ni wapi ambacho ndani yake inafundisha maneno ambayo ni kinyume na Yesu au ni kinyume na Biblia, ili tukikatae?
Kwanza uniangalilie DVD zile ile ya Yahya na hii.
Kwa sababu mtu ukiandika kitabu chochote ambacho hakiendi sawa na Biblia tunakikataa. Lakini mwalimu wangu, kuna maisha hapa, peleka kule. Leo ni siku ya vitabu. Iko hapo. Umeiona? Peleka huko. Na hii kingine, hii Injili ya Barnaba. Peleka huko. Kwenye meza weka. Twende.
Inasema hivi 19:18, wakamsulubisha huko,
Safi.
wakamsulubisha huko na wengine wawili, mmoja pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na
Na wengine Alafu maliza. Nani?
Yesu katikati.
Wapi? Hiyo ndio maana tumesema Qur'ani kaa pembeni. Kwa nini? Inapinga msalaba wa Yesu miongoni mwa mambo mengine ambayo yako wazi. Kwa hiyo leo tukisimama tukasema kitabu cha uongo hatujakosea, maana huwezi kuleta kitabu cha nabii kije kimpinge nabii mwingine. Hiyo ndio kinamfanya yule nabii asiwe nabii wa kweli. Maana Biblia ina vitabu vingi takriban 40 na waandishi wake. Qur'ani, mwalimu wangu, hebu nifutie Qur'ani sura ya pili hapo baruani.
Naam,
Aya yake ya 97, twende. 2:97, alafu anarudi dakika mbili kulalamika, twende.
inasema hivi hii Suratul Baqara, yani sura ya ng'ombe wa majani, inasema
Anarudi dakika mbili kulalamika, ndio ada ya kukutana, twende
2, inasema sema aliyekuwa ndiye adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an.
97, changamka. Basi kwa wewe kuishi kama kweli msomi, ndio usaidie watu. Qur'ani iko wazi, haina kachumbari wala pilipili. Mteremshaji wake ni adui ya malaika. Inakuwaje sasa adui ya malaika? Nakupa kitabu unakuja kuhubiria watu, inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo ni kauli ya kweli na tena ndio kauli ya haki. Kwa hiyo nafikiri hapo imeeleweka wazi. Kitabu ulichonacho pia peleka kwa meza, tuonyeshe ni wapi ambapo kinapinga Biblia ili tuweze kuelewa wazi. Nafikiri swali limeeleweka. Haya, karibu dakika zako mbili kisha nirudi tatu. Au umetoka dakika tatu za kuuliza. Tena huwezi kurudi tano, zinakuwa nane. Haya.
Wacha uoga. Kwani wewe umekuwa mwenyekiti tena bana? Umetualika wewe tulie upate dozi. Sijui una wasiwasi gani?
Haya, twende.
Unajua kitu kimoja mwanadamu au binadamu husahau, anazungumza kitu dakika 5, Baada ya dakika 5 anasahau tena. Yeye amezungumza hapa akasema ya kwamba hakuna vitabu vyovyote vingine wanavyoviamini isipokuwa Biblia peke yake. Sasa hivi ameruka tena, amesema wanakiamini hichi kitabu ambapo kwamba kimeandikwa na mwanamke ambaye kwamba ni nabii wao anaitwa Ellen G. White. Amesema wanakikubali, ishike. Akaona sasa hiyo hoja imekuwa nzito sana, akimbie kwa Qur'ani. Sasa jaribu kuchukua Qur'ani kidogo. Hebu 53:3 Qur'ani. Hebu nimweke sawa kidogo. Alafu akinywa Biblia anasema mpe dakika mbili tu, sipe tano kama zangu. Teremka.
Haya, 53. 53.
3 Qur'ani, fanya haraka.
Inasema ile 53:3 Qur'an inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Ndio. Wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, wa maantiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Teremka.
hayakuwa haya anayesema ila ni wahyi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Na nani? Hasemi ila ni ufunuo aliyofunuliwa kwake. Kwa hivyo Qur'ani ni ufunuo aliofunuliwa na Muhammad. Akasema jamani, nisomee Baruani. Akafungua kitabu cha Baruani 2:97. Hebu fungua Baruani nifundishe, kwa maana bado mwanafunzi kwenye kitabu cha Qur'ani. Baruani, bwana wangu unakuja unashika shika aya juu juu tu. 2:97, soma maelezo yake.
Maelezo.
Bado mtakimbia.
Na baadhi yao wanadai kuwa
Baadhi yao kama Onyango wanadai kuwa
wanakupinga na wanakikataa kitabu chako
wanakupinga, wanakikataa kitabu chako Qur'ani,
kwa kuwa eti wao ni maadui wa Jibril
kwa kuwa hao Onyango na wenzake ni maadui wa malaika Gabrieli, ni maadui wa Jibril. Endelea.
anayekufikishia hichi kitabu.
Ambaye anakufikishia wewe Muhammad hichi kitabu. Maliza.
Basi sema wewe nabii uambie,
Basi sema wewe nabii uambie,
anayekuwa Jibril ni adui wake,
anayekuwa Jibril ni adui yake,
basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu,
vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu. Maliza.
kwa sababu Jibril haji na kitabu hichi kwa nafsi yake,
Jibril hakuja na Qur'ani kwa kutaka yeye mwenyewe akasema acha nipelekee Muhammad Qur'ani. Hapana, maliza.
bali anateremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Jamani, usisomesome hayo, unakimbia kimbia tu wewe na yako. Unakimbia kimbia tu. Qur'ani ni kitabu ambacho kama kimeteremshwa kwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu mwenyewe akamtuma malaika Jibril, Angel Gabriel. Na kitabu cha Qur'ani kimeweza kujiita ndani ya Qur'ani Qur'ani. Biblia hakijawahi kujiita Biblia. Ukitoa kamba ya juu hakuna Biblia tena, hizo ni makaratasi tu. Biblia ni kama peke yake. Waislamu takbir. Biblia ni kama peke yake. Na kweli Biblia kitabu cha Mungu au Biblia si kitabu cha Mungu? Ndivyo wanavyotaka. Yeremia 4:10.
Ndio unaisha.
Dakika 5 bado baba.
Ndio hiyo, na dakika moja.
Dakika 5 bado. Dakika sasa bado dakika ngapi?
Dakika moja.
Ah, sawa sawa, tulia. Maliza. Yeremia 4. Bwana wanangu wasiwasi, tumetuita, tumekuja. Hatujakataa mwito. 4:10. 4:10 Yeremia.
Inasema hivi, nami nikasema, Bwana Mungu,
Ndiyo. Mjadala ni saa 8. Ah, Bwana Mungu.
hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu,
Yeremia anaripoti, anasema Bwana Mungu, hakika wewe Mungu umewadanganya sana watu wa Yerusalemu. Amewadanganya vipi watu wa Yerusalemu? Maliza.
ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Jamani, Mungu aliwaahidi Waisraeli ya kwamba kutakuwa na amani, lakini badala ya amani upanga ndio umeingia. Kwa hivyo anasema Yeremia, Bwana Mungu, kwa nini umewadanganya sana watu wao wa Yerusalemu? Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, hayo maandiko si ya Mungu, kwa maana Mungu hawezi kuwa mwongo. Ati Mungu anadanganya, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo bora unataka kuamka na saa bado. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Mimi nakwambia bado muda.
Haya. Haya. Haya, ningependa Koichi hicho kiti kimoja alikuwa ameomba. Bwana Koichi. Kiti kimoja kiweke pale, nenda kae pale. Maana ulikuwa umeomba, nenda kae pale. Wewe na kiti chako nenda kae pale. Maana ulikuwa umeomba. Nataka kieleweke wazi. Hakuna cha wasiwasi, weka huko. Sababu nataka kieleweke wazi. Sisi ndio hatujui Qur'ani au nyinyi ndio hamjui, mnasoma kinyume tutajua leo. Haya, sawa sawa, mambo mazuri. Amemaliza dakika 8. Nipe mic.
Bwana yangu subiri.
Kidogo subiri. Subiri kwanza.
Hebu dakika moja.
Sinakukaribisha tu bwana. Mbona unapenda? Haya, sema inaendaje?
Wewe mwenyewe umesema kukaa juu ya meza mtu kuuliza maswali ni kelele. Ukasema acha tutoe dakika 5 dakika 5 tujibizane pale. Imekuwaje tena unataka nikae juu ya meza?
Kwa sababu ni hivi. Ukienda kwa nyumba ya mtu, ukikaa kule sebuleni mbele, subiri akuletee pilau. Lakini unaingia mpaka jioni jikoni unapakua pilau, mara unashua, unaenda unapiga shawa na hajakupa ruhusa, ndio inakuwa makosa. Sasa tunataka tuingie kwenye maswali wala kujaribika jambo. Kwa hiyo naomba uulize swali lako, maana ulikuwa umeomba kukaa hapo.
Asante.
Sasa na mjadala. Karibu.
Haya, mimi nataka kuuliza swali fupi tu. Huyu mama anaitwa Ellen G. White ambaye kwamba ndiye muasisi wa kanisa wa SDA.
Naam.
Ni nabii si nabii?
Ameandikwa kitabu gani?
Haya, oh, kitabu gani? Subiri sasa.
Toa tu na wasiwasi.
Wewe usipate shida. Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 5, maneno yanayomhusu msomaji. Nisomee baba.
Haya, soma. Hamna wasiwasi. Wewe soma tu hiyo ukurasa.
Pambano Kuu. Nasema hivi.
Changamka.
Kwa neema yake Mwenyezi Mungu wetu sasa kitabu hiki kimefasiriwa kwa ukamilifu wa sura, kurasa na maneno yake yote kama Bwana Mungu alivyokusudia kupitia nabii wake Ellen G. White ambaye Bwana alimuongoza kuandika kitabu hiki cha Pambano Kuu.
Haya, mpe. Tatizo nini?
Sasa mimi nataka kusubiri, si tatizo. Ulikuwa sasa mimi nataka ueleze Wakristo kabisa na mpaka mimi Muislamu nieleze. Kwa maana sisi tunasema tunamwamini Yesu, Yesu ndio nabii wetu. Kumbe tuna manabii wengine pembeni pembeni. Juzi nimesikia huyu akisema Owuor si nabii, Owuor si nabii. Sasa leo nataka kujua huyu Ellen G. White ambaye kwamba ni mwasisi wa kanisa ya SDA. Nabii sio nabii?
Haina wasiwasi, swali lako ni dogo kama supipe maiki kwanza. Hapa kuna swali pili sasa.
Jibu swali.
Asubiri kidogo. Wewe unaona wewe unacheza na kazi inaendelea. Mwalimu wangu, tengeneza hii. Hapo ndio umekufa kwa jamani bwana wetu. Kwanza sisi tunaamini manabii wote, si wewe peke yake, manabii ni wengi tu. Kasoro Muhammad hatupendi.
Subiri, Onyango.
Subiri, tulia kwanza tunajibu. Wewe unakuja kwake. Mpe mic hizo, ushauliza. Haya, wacha mimi nikupe mwalimu. Ile swali dogo wala ina tatizo. Alafu wote tupatie sababu inayofanya sio nabii ni nini? Ya Muhammad tunazo. Haya mwalimu. Dakika zako nafikiri jibu ile swali kwa hekima kwa haraka tuingie swali la pili. Karibu.
Haya, kwanza wa Kristo Bwana asifiwe. Pili, mimi huwa nataka kuongea ukweli. Huyu mwalimu wa Kiislamu ndiye amekuja hapa, amekuja na uoga, lakini hao Waislamu hawajui. Lakini sasa amekuja hapo, amekalia hapa, anataka kuuliza swali kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Sasa mimi nakwambia huyo ni nabii, lakini Muhammad ni nabii wa uongo. Unasemaje?
Bwana Daisha Tumeniuliza sasa kwa wasiwasi.
Kidogo. Jibu.
Mnabadilishana walimu 10 hapo. Mimi nataka mbadilishane mpaka mwisho. Huyo wa kwanza subiri. Huyo wa kwanza ameona hoja nzito. Amesema karibu mwalimu. Sasa iko hivi.
Ndio.
Mimi sijauliza kuhusu Muhammad. Nisubiri kidogo.
Ndio.
Kama utakapotaka kuuliza maswali, leta kitabu.
Weka kitabu hiyo hapo. Usibebe, rudisha kitabu pale.
Shehe, tafadhali.
Rudisha hiyo kitabu hapo.
Leta kitabu.
Unaona Muislamu hapo amejua sasa imekuwa balaa. Amekuja kukiondoa.
Sasa bana, mada iko juu ya meza.
Kirudishe hapo kitabu.
Hapana, mada iko juu ya meza. Wewe subiri kama unataka kuona mimi niko na vitabu, Waislamu nawapatia vinazo mingi.
Simkaje naye. Si mkakuja na kitabu wenyewe.
Subiri.
Arudisha hapo.
Subiri, nasema hivi.
Uliza.
Mimi ikifika wakati wa kuuliza Muhammad ni nabii si nabii, utatoka hapo ukuje hapa, mimi nikuje hapo.
Hiyo ni ya kwako.
Sasa hivi wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Mimi swali nimeuliza.
Ndio.
Nilipokuwa pale kwenye msikiti nimesikia habari ya kwamba huyo bwana akisema ya kwamba sisi tunaamini vitabu vyote.
Ndio.
Na sisi hatuamini vitabu vyote isipokuwa Biblia peke yake. Sasa nimepata kumbe kuna kitabu chenu cha siri kinaitwa Papa
Ndio. Sina siri. Nani kwambia na siri? Mimi napeana bure kwangu.
Wakristo wa Jumapili wajui.
Mimi napeana bure.
Subiri.
Waulize kwa mkutano wako kama siwapeana.
Sasa wacha nizungumze. Wakristo wa Jumapili hawajui.
Lakini umefanya vizuri ukaja naye.
Sasa subiri, mimi nakuja. Mimi nakuja.
Sasa umejua. Kumbe wewe mhubiri mzuri sana.
Sasa ndio kwa maana nataka kueleza Wakristo ya kwamba wasidhani ya kwamba mko pamoja. Nyinyi mko tofauti kabisa.
Oh.
Nasema hivi.
Kwa hivyo ndio nimekuleta eh?
Subiri ngoja kidogo.
Kwa hivyo ndio nimekuleta eh?
Nauliza hivi.
Uliza swali.
Nauliza hivi.
Ndio.
Ellen G. White Ni nabii sio nabii?
Ni nabii.
Nani kampa ruhusa awe nabii?
Mpe huyo.
Haya, tunakuja.
Msomaji 23:37 Mathayo.
Naam, hapo hapo sasa.
Nani kampa ruhusa awe nabii? Sikia hiyo.
23
23:37 Mathayo.
inasema hivi.
Ndio.
Yerusalemu, Yerusalemu.
Aha, anza juu.
Inasema hivi.
Ndio. Anza 34.
34 inasema kwa sababu hiyo, angalieni mimi nawatuma kwenu manabii.
Ndio. Kwa sababu hiyo, nani huyo anasema?
Yesu, angalieni natuma kwenu manabii.
Anasemaje?
Anasema, anaendelea kusema hivi, na wenye hekima na waandishi na wengine
Ndio. Ndio. Maliza.
Haya, kidogo mwalimu, kidogo mwalimu.
wao.
Naomba pale nyuma, hebu tusonge hivi. Watu, naomba kidogo, tusimame kidogo. Hebu songeni.
Unajua mwalimu?
Pale kwa msomaji hatutaki watu. Mashehe tunaomba tafadhali songeni hivi. Hivi kabisa hapo kwa msomaji hata maneno ni tamu. Tunaomba tusonge tafadhali, tutaendelea kama mmesimama hapo.
Unajua mwalimu?
Mashehe tunaomba songeni hivi. Songeni kwa msomaji hatutaki watu. Songeni kabisa nyuma. Sikiza isibaki, nenda ukasongeze watu nyuma. Nyuma kabisa hivi. Hapo ni msomaji tu, hakuna kitu kama wewe kaa kwa kiti, hapo kwani kinawasha.
Wewe kaa kwa kiti.
Songeni nyuma kidogo basi namna hiyo. Hapo kwa msomaji hatutaki watu nyuma, endelea.
Waislamu washasonga. Sasa ndugu yetu ameuliza swali, nani akamruhusu Ellen G. White akawa nabii? Sasa kumbe akishakaelewa, amekuja na kitabu chenyewe kimeenda wapi? Kiko wapi kitabu? Kuirudisha microphone.
Hamna chenu. Hamna kitabu chenu.
Hebu mpe huyo maiki. Hiyo kitabu amekuja nayo imeenda wapi?
Hii kuna tatizo gani inafichwa
Mbona umeweza kurudisha kwa karatasi?
na mashaka nayo tena tunaileta wengine bado ndio hiki tena.
Sasa kama wewe unaongea kweli unaendelea. Sasa anakuja nacho kitabu chenyewe, anakuja kujua kama yule aliyekiandika ni nabii. Sasa mimi ananiuliza ni nani kampa ruhusa awe nabii? Soma andiko.
Niko ninasema hivi katika Mathayo 23 aya 34.
Aha.
Inasema hivi, kwa sababu hiyo angalieni mimi natuma kwenu manabii
Ndio. Ndio. Natuma kwenu manabii na wenye hekima Nipe habari.
na wenye hekima na waandishi na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha.
Mtafanyaje? Aha. Kumbe Yesu alikuwa ameagiza kutuma nini?
Manabii
Na wengine wao watu watafanyaje?
watawaua.
Sasa mmoja ni huyu, na kama angekuwa leo huyu Abubakar angemuua kwa sababu alimkataa. Mpe maiki.
Sasa bwana Dasha, mbona udanganyi wa Kristo?
Uliza.
Timotheo wa kwanza 2:12.
Ngapi?
Usipate wasiwasi.
Twende wiki ya Biblia umekuja nayo hapa. Iko kwa kichwa tena kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Unafikiri kuna andiko utatoa hapo mpya?
Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Haya, subiri. Yaani mwalimu, watu binadamu anasahau. Tunaomba hapa nyuma kwa msomaji tafadhali.
Tena Waislamu wanakaa
Unajua kule nyuma kuna watu wana ama njooni kuna nafasi tafadhali. Wale Waislamu wako nyuma njooni. Tunaomba wanakuishi au watu wako kwa nyuma tunaomba wakuje huko. Waambie wasonge, si ongee nao, si kubembeleza, tunaomba wasonge huko.
Siku wabembeleza mliwataka wakuje na wamekuja kama nyuki. Waislamu kidogo wanaona wasiwasi mkiwa nyuma yangu kidogo wanaona tatu kidogo msonge tu. Yaani mkiwa karibu,
Tunaomba wasonge hapa ndio.
mkiwa karibu kidogo wataona nini?
Wewe shehe wa kiti unaweza kukaa ndio kae hapo pazuri tu.
Sogeni, sogeni.
Hapo nataka nafasi, tunaomba msonge hivi tafadhali.
Wacha watasonga.
Kuna sababu.
Bwana Onyango, vile shehe wao, shehe wao wasonge. Weka tu kule.
Songeni nyuma kwa.
Weka tu pale.
Kwa hiyo tunaomba watu wasonge hapo.
Waislamu songeni kidogo hivi.
Leo mpaka kieleweke.
Leo nasema mtasilimu.
Leo tusipowabatiza mtaona.
Msipate shida.
Endelea mwalimu.
Timotheo wa kwanza 2:12.
Twende. Ndio.
Inasema kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Aha. Ndio. Nipe habari. Mpe huyo.
Nani yule amesema hayo maneno?
Ule ni Paulo mtume wa Mungu. Unakubali?
Subiri. Kwa hivyo Paulo ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Hayo maneno ya nani?
Unakubali Paulo ni mtume wa Mungu?
Kwa hivyo hayo maneno Mungu anasema ya kwamba hampi mwanamke ruhusa kufanya nini?
Ni ya Mungu.
Na wewe unasema Ellen G.
Kufundisha.
White ni nani?
Ni nabii.
Kwa hivyo Mungu hampi mwanamke ruhusa kufanyaje?
Mpe maiki nikuonyeshe.
Waislamu takbir.
Mpe nikuonyeshe. Sasa sikilizeni jambo moja ambayo Waislamu inawasumbua. Paulo anafundisha mwanaume asimfundishe mwanamke, mwanamke asimfundishe mwanaume. Kwa hiyo anafundisha family life nyumbani. Sasa
Wasiwasi. Wacha wasiwasi. Mwalimu akishika maiki mnakuwa na wasiwasi mwingi wa nini? Usizime, nataka kuzima. Nakuja sasa tu.
Kidogo.
Nakuja.
Subiri kidogo wewe. Tunaomba tu taratibu ili watu waelewe tunazungumzia nini. Kwa utaratibu eh.
Pea microphone msomaji, sijamaliza nikupe maiki.
Ukimaliza na mimi nipe maiki.
Nitamaliza nitakupa hata ukitaka kwenda na msikiti nitakupa.
Asante, asante. Ninazo mingi. Yaani msikiti tukaja nazo maiki.
Mpe huyo. Unafikiri mimi kama wewe ulinyang'anya microphone pale hadharani kwa watu. Inakuja kukuuliza swali unanyang'anya microphone. Sasa sikilizeni Wakristo, na mtumia huyu kuwafundisheni pamoja na Waislamu. Amekuja akatoa andiko la familia, amefundisha mambo ya Yesu. Lakini mimi nimetoa andiko, Paulo anasema mwanamke anapohubiri. Sasa tuulize Biblia. Biblia, Mungu wa Biblia, unaruhusu wanawake wawe nabii? Msomaji, kitabu cha Kutoka 15:20.
Naam. Ye Kutoka na hii mpya, sikiliza, inasema hivi, kitabu cha Kutoka 15:20, na Miriam nabii mke, na Miriam nabii mke, na Miriam nabii mke.
15:20. Ndio. Inasemaje? Nipe habari. Rudia tena. Rudia tena. Miriamu Sasa kama Mungu akubali manabii wanawake, mbona akamwita Miriamu nabii mke? Huyo ni wa kwanza. Waamuzi 4:4.
Waamuzi.
Waamuzi 4:4.
Waamuzi 4:4.
Ndio.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 4 aya ya 4 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema
Ndio. Tena watu wanaogopa kuongelea mtume wao, Nabii Muhammad, mtume wa uongo. Kama unasema ni wa kweli, uliza swali hapo.
Inasema basi Debora nabii mke.
Debora nabii nani?
Mke.
Kumbe tumeona Miriam nabii nani?
Mke.
Na tumeona Debora nabii nani?
Mke.
Mpe maiki sasa. Unasemaje?
Bwana Dasha, mimi mwalimu pole sana, sina matusi, sina maneno ya kukejeli.
Sema.
Lakini mbona unataka kudanganya Wakristo? 14:34 wa Korintho wa kwanza. Ukatai pia.
Sasa haya, twende hapo.
Ukatai.
Sasa hiyo
Acha andiko lako tu usizungumze.
nipe hiyo.
14.
Ndio.
Hii ni chakula chetu, sijali.
Twende huko.
Inasema hivi 14:36.
Wanawake wanyamaze katika soma hiyo.
Nasema hivi, umetoa andiko zako nimenyamaza. Andiko yangu ikitolea unakimbia kimbia. Nini unakimbia?
Liko kwa kichwa.
Tulia.
Liko kwa kichwa.
Tulia upate dozi.
Hata ukiniambia nikusomee.
Sasa tulia upate dozi.
Mpe huyo. Wanawake wanyamaze katika kanisa. Najua.
Wacha isomwe.
Twende.
Haya, Wakorintho wa kwanza
14:34.
inasema hivi.
Ndio.
4:34 inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena,
Aha. Mpe.
Andiko sisema andiko imeisha. Wewe tulia tu.
Twende.
Tulia tu.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndio.
Nao wakitaka kujifundisha neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kwenda katika kanisa.
Aha. Ndio. Aha.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Sasa Bwana Dasha, andiko nzuri sana inasema, Mungu anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Uliza.
Sawa?
Hapo imesema hivi.
Inasema simpi mwanamke ruhusa kwenda katika kanisa.
Hapo ndio imesema.
Rudia tena sikia.
Huyu mtu amesikia hapo. Kumbe andiko lako ndio uelewe. Hebu
Wanawake na wanyamaze, si
mpe. Unasema nini?
Wanawake na wanyamaze wapi?
Kanisani.
Kwa maana hawana ruhusa ya kufanya nini?
Mpe huyo.
Amaliza, hawana ruhusa ya kufanya nini? Andiko langu rudia tena.
Mpe maiki.
Rudia tena.
Haya, mwalimu wangu.
Naam.
Ishaeleweka. Wanawake wanyamaze.
Wapi?
Simama.
Wapi?
Kanisani.
Kwa maana subiri, andiko ni langu. Kwa maana hawana ruhusa kufanya nini? Kwa maana hawana ruhusa kwenda katika kanisa. Nao wakitaka kujifunza neno lolote kuhusu Mungu, waulize wanaume wako nyumbani. Wewe bibi yako anakuulizaga.
Mpe huyo.
Waislamu takbir.
Swali kama hii ambayo Abubakar anauliza, ni watu gani wanafaa kuuliza? Qur'an 2:104. Kwanza hiyo inakutia chuoni, alafu nakupiga msumari moto ta msikitini mbio. Twende hivi. Qur'an 2:104.
2:104 inasema hivi.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Qur'ani, Al-Baqara, sura ya ng'ombe.
Ino, songesha watu wasiingie ndani sana.
104 inasema hivi.
Uwanja ukuwe pana, uwanja ikuwe pana.
Mchuzi wake kwenda haraka haraka.
Sawa?
Mchuzi
Ndio.
Msiingie ndani, uwanja ukuwe pana.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume
Nataka.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume, ndio, semeni la ilaha.
laana, yani 9:13 Methali.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: mwanamke mpumbavu hupiga kelele.
Alitaka mwenyewe. Kumbe wanawake wakiwa wapumbavu wanapiga nini?
Kelele.
Ndio wanaambiwa wafanyeje?
Wanyamaze.
Hiyo wasihubiri bwana. Simama ukitaka hiki.
Subiri, nasema hivi, Pastor Dasha.
Na kama sinakupa mrudishie mic.
Naomba subiri dakika moja. Pastor Dasha. Nasema hivi dakika moja tu.
Rudishia microphone hiyo.
Dakika moja nisikize.
Rudishia huyo microphone iongee.
Hebu subiri.
Mpe mic, nimekupa mic, mpe huyo.
Mwalimu wangu anataka kuongea kidogo. Kurekebisha kitu tafadhali.
Mpe huyo kwanza.
Naomba tafadhali.
Mpe huyo kwanza. Mpe huyo kwanza. Huyu jamaa unafikiri nimesahau kile ulifanya pale? Sijasahau. Kwa hivyo hata mimi microphone nakupa kwa wakati ambao najua. Na kama wewe unataka mjadala, njoo hapa tufanye mjadala. Lakini kelele nilikwambia siwezani naye. Haya mwalimu wangu, tunaendelea.
Naam.
Sasa kumbe mwanamke haruhusiwi kupiga kelele, lakini wanawake wanafaa kuhubiri. Filipi 4:3.
Haya.
Rafiki yao utakuja kuleta ile maneno yako ya msikitini hapa. Soma hiyo.
Wafilipi 4:3.
Ndio, 4:3. Ndio.
Haya inasema hivi.
Aha.
Kitabu cha Wafilipi 4:3.
Ndio.
Anasema, naam, nataka na wewe pia
Anasemaje? Aha. Nataka na wewe pia wewe mjoli wa kweli,
uwe mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao,
uwasaidie wanawake hao, ndio,
kwa maana walishindania Injili
waliishindania Injili pamoja nami na Klementi, ndio,
pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao
nipe habari ambao majina yao
yamo katika kitabu cha uzima.
cha nini? Lakini hao Waislamu wakienda msikitini wanawekea wanawake mlango yao na wanaume mlango wao. Chaka nini na wanawake bwana?
Haya, asante mwalimu. Kwanza nashukuru Waislamu wanaenda kuswali kwa sababu tumeadhiniwa. Hiyo ruhusa tunawapa, ni kawaida ya ada ya mikutano. Kwa hivyo saa 8 wameomba watakuwa hapa. Tuna mjadala hapa kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kufuata. Kwa hiyo Mkristo unaisikia sauti usichelewe. Kuna wale wanakwenda lunch au wanakwenda kusali, ili saa 8 kamili tutakuwa hapa mpaka saa 12 mpaka kieleweke kati ya Yesu na Muhammad nani wa kufuata. Haya, pema hivi nasikia kuna shekhe ana jambo pale ili tuweze kumalizia. Kwa hiyo saa 8 tunawakaribisha bila kuchelewa. Haya, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na mimi ningependa kusema kwamba hatujakuja kushindana. Mjadala ni jambo nzuri, kufundishana ni jambo nzuri, mambo ya kupiga makofi, kuwa na shabiki, hatuko mambo mpira hapa inshallah. Jambo la pili,
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Tulie kidogo, tulie. Tumpe shehe wangu. Ni kawaida. Haya, ongea kwa ubaya.
alafu unapotoa Qur'an, soma andiko, usisome maandishi ya chini, soma ile andiko ambalo unazungumzia kuhusu Qur'an.
Haya kidogo shehe.
Na jambo la pili,
Naam, naomba nikurekebisha hapo kidogo.
kila mmoja kuna kitabu ambacho anachokiamini.
Naam.
Ukitaka kuwahubiria mashia utaenda katika msikiti wao. Sisi Waislamu kuna kitabu ambacho tunaamini. Kwa hivyo lazima uheshimu imani yetu. Ili jambo ambalo la kwanza naomba. Pili, usije unasema kwamba Muhammad si mtume. Kuna watu wanaamini. Kama waamini, baki na imani lako. Qur'ani inathibitisha kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nina aya kadhaa. Ukinipatia ruhusa dakika 5 nizungumzie, nitazungumza. Na hilo ni imani langu. Lakini usije kana kwamba sisi Waislamu hatuna akili au hatuna busara ama hatuna mwongozo. Unakuja mbele ya msikiti unatukana mtume wetu. Sisi tunafanya muhadhara. Tunaamini mitume wote. Tunaamini Abraham, tunaamini Moses.
Haya, asante shehe, nilikuwa nimepeana fursa ya dua. Haya maneno tutayazungumza jioni.
Ndio nakwambia usitukane mtume wetu.
Hiyo tumeelewa.
Hiyo hatukubali.
Hiyo tumekubali.
Ukitaka muhadhara iendelee pahala hapa, usitukane nabii wa Kiislamu.
Nabii hajatukana. Ile ukisema Muhammad si mtume.
Ukisema Muhammad ni uongo, tayari umetukana kulingamana na imani yetu.
Haya, asante. Weka maiki kwenye meza. Asante, nimekuelewa. Pili, nataka nikusaidie. Kuna jambo moja ambalo shehe wangu hajui. Anasema hivi, ukisoma Qur'an, naomba Sikiliza, siondoke. Bwana coach tulia. Anasema tukisoma Qur'an tusitumie maelezo. Na huyu mwalimu wake anatumia maelezo ya dini. Saa hii tu amesahau. Kwa hiyo kwanza weka sawa. Pili, vitabu vyote tunatumia pale kwenye meza si vya Shia. Tuna hadithi mwafaka tunathibitisha jioni kuwa ni zenu. Hapo ndani. Hiyo ni Qur'an. Hiyo ni Qur'an kabisa. Qur'an ni moja. Shia sisi wao wanajua Shia ni mkata au ni bofla hawajui. Mimi najua Qur'an. Kwa hiyo wewe jioni saa 8, subiri kidogo, wewe kwa pole. Saa 8 njoo hapa, tutakuonyesha. Kwanza hakuna Muislamu anajua dhehebu la kweli ni gani, wote hawajui. Kama unajua njoo saa 8 nitakufundisha hapa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunaomba mwende msikitini mswali. Na tunafundishana, sio kutukanana. Kwa hiyo njoo saa 8. Tunataka tujue jioni. Sio kwani tunaendelea? Oh, mwalimu mwanangu, haya kaa hapo basi. Kaa hapo chini. Kaa hapo tuendelee. Kama ni kaa hapo, mimi naomba kae hapo. Kana kwa usimzuie, wacha kae hapo. Mpe kiti. Au usichukue maiki msomaji siwape. Kaa hapo. Mimi naomba shehe akae hapo. Usimzuie, ana maneno ya kusema. Kaa hapo. Tokeni nyuma. Hao wengine sogeni nyuma.
Panueni uwanja.
Sitaka kufungia mtu nje. Tunaomba kae hapo.
Taka uwanja ikuwe kubwa bwana, ndio tuone poa.
Sisi tuko hapa kwa sababu tunajiamini, tumesoma. Ndio maana tuko hapa. Bado tunaomba akae hapo. Tuko hapa kwa sababu tumesoma, sisi tunabahatisha. Tunajua.
Wewe mrasa, nataka unipatie.
Tunaomba shehe akae kwenye kiti. Wakristo Bwana asifiwe. Situmpe ruhusa. Shehe wangu kaa hapo kwenye kiti. Tupatie haya kadhaa Muhammad mtume, tunaomba kaa hapo. Hiyo ni nafasi.
Wasonge nyuma, sako ikuwe kubwa.
Hapa sio matusi, ni maneno ya Mungu tunasoma. Twende.
Songa songa.
Hawezi tunakupa maji, kumpea mzee, kukorofisha.
Elda, nataka sako ikuwe kubwa, sawa?
Hiyo habari nafikiri imeeleweka. Nyinyi mmesema mnaenda kuswali au mnataka mjadala, tuelewe. Haya Waislamu, walimu wenu naomba kwamba muende mswali alafu mrudi saa 8, ni sawa eh? Haya basi, kama ni hivyo kwa hiyo tunaomba muondoke tu muende saa 8 mrudi. Hamna wasiwasi, saa 8 mtarudi. Asi kwa na maiki, naomba maiki, shehe wangu ametoa maneno, kwa hiyo wanaendeni mswali saa 8 njoo hapa. Tutaonyesha wazi kwa nini si mtume. Hatuongee maneno ya kubahatisha, hapana. Tutatoa wazi, tuna ushahidi wa vitabu ndani kuonyesha wazi huyu mtu sio kufuata, ni Yesu ndio kufuata. Usipomfuata Yesu unakwenda jikoni, siku la chips kuungua. Mwalimu wangu.
Kwanza Wakristo msiende ati kwa sababu Waislamu wameenda ati na nyinyi muende. Naomba ya kwamba mtulie hivyo hivyo. Kwanza vile mnaona tumekuja mahali hapa hatujachanganyikiwa, tuko sawa na tunajua ni kwa sababu tumekuja hapa. Waislamu wamekuwa wakiweka mijadala mihadhara, watasema hadharani ya kwamba Paulo si mtume wa Mungu, lakini sisi Wakristo tunangojea tupate ya kwamba ni ushahidi gani ambao uko ndani ya Biblia tunakubali. Wakitupea ushahidi tutajua ya kwamba kweli Paulo si mtume wa Mungu, lakini sio kusema tu kwa mdomo tu, alafu unaweka mkutano wako pembeni, alafu unasema Paulo si mtume wa Mungu, alafu unatarajia Wakristo wakukubalie. Hiyo haiwezi kukubalika. Kwa hivyo na ninyi Waislamu kuweni tayari kuambiwa Muhammad sio mtume wa kweli, muje mthibitishe. Kwa hivyo jioni saa 8 mmesema mmeenda msikitini mswali, saa 8 kujeni mkiwa tayari kuthibitisha hakika Muhammad ni mtume wa Mungu, Wakristo watamfuata. Na sisi Wakristo tutatoa ushahidi ndani ya Qurani, ndani ya Biblia, Muhammad si mtume wa kweli. Na nyinyi mwachane na yeye, muje kanisani. Hiyo ndio lengo. Hapa tumekuja kucheza, hapa tumekuja kuwanyakua katika moto. Kwa hiyo msifikiri tunacheza. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana wapendwa. Nataka niweze kuchukua fursa hii kwa sababu washaenda, sitaongea mambo yao tena. Wacha tuongojee waswali, wakikuja baadaye tuongelee Muhammad, lakini vile wameenda tusimamie hapo ya kwao. Kwa hivyo tuongee ya kwetu, tuwangojee wakuje baadaye. Sasa Wakristo, tuna kitu moja ambaye kimefanya tushikane, tuwe wamoja, tuwe wamoja, tuwe wamoja. Wakristo wote duniani tunashikanishwa na Yesu, kwa sababu Mkristo yoyote awe ni wa kanisa gani, ukimwambia Yesu ni Bwana anakubali. Kwa hivyo Wakristo wote wameshikanishwa na Yesu Kristo. Na kuna jambo moja lingine ambalo Wakristo wanatumia siku ya leo, wanatumia Kitabu kinaitwa Biblia, lakini nataka nizungumzie Biblia kwa dakika chache tu, tukiwangojea Waislamu. Biblia hii ambayo mnaona Wakristo tukitumia, inatakikana kila mmoja awe serious na asiwe na mchezo na Biblia, kwa sababu Biblia hii siku moja itakuja kutumika kwa hukumu wanadamu, na isije ikakuhukumu vibaya.
Haiongei. Sawa.
Na wewe ulikuwa nayo kwako nyumbani, ulikuwa unakaa nayo kuanzia Made mpaka Made, kuanzia Januari hadi Januari, unakuwa na Biblia kwako.
Walisema wana swali tu wasipige kelele.
Alafu Yesu akaja atumie tena hiyo Biblia kukuhukumu ya kwamba haukuifuata. Itakuwa ni balaa, itakuwa ni matatizo. Lakini hapa niitumie Biblia, niichambue, na nitaichambua ndani sana. Naomba unifuatilie, utaelewa Biblia ni nini. Kwanza, Biblia vile mnaona inaitwa jina Biblia. Asili ya jina hilo sio neno la Kikuyu ama la Kijaluo, ni neno limetokana na jina la Kiyunani Biblos, ikiwa na maana, Biblia ina maana, Biblos ina maana ya mkusanyiko wa vitabu vya Mungu.
Hello daktari. Yes. Tuko na mjadala na Waislamu.
Kwa hivyo wakati unapotamka Biblia unatamka mkusanyo wa vitabu vya Mungu.
Tuko town na mjadala kwa Waislamu.
Kwa hivyo Biblia inakusanya vitabu vya manabii.
Niko mjadala na Waislamu.
Manabii wangapi? Manabii takribani 40. Hawakuandika maneno yao, bali waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Naomba ushahidi ni utoe ndani ya hiyo Biblia. Petero wa pili 1:19 hadi 21.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, waraka wa pili wa Petero
1:19 hadi 21. Ukiona vile tumekuja hapa, hatujakuja kufanya mzaha. Tumekuja tukiwa tumejihami na ukweli wa Biblia. Nipe habari inasemaje?
inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
lililo imara zaidi, bali mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
Ndiyo, endelea. Nipe habari. Mukijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama mtu fulani apendavyo tu,
ndiyo. Kwa hivyo Biblia ni marufuku kutafsiri. Hakuna neno la Biblia mwanadamu amekubaliwa atafsiri. Na kama kuna shida leo katika jamii ya Wakristo ni kutafsiri Biblia. Mtu anakuja anafungua kanisa, akisoma andiko anaanza kutafsiri. Sasa wewe unatafsiri, Mungu alikupa ruhusa hiyo wapi? Endelea na andiko.
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi
Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali ndio
ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
na nini? Kwa hivyo Biblia vile unaiona hapa ni kitabu ambacho sio cha mchezo. Ni Roho wa Mungu alitumika akapitia kwa manabii, manabii wakaandika. Kwa hivyo ni pumzi ya Mungu inayoongea ndani ya Biblia. Lakini sasa tunajiuliza leo, kwa nini Mungu akaamua? Mbona angeenda tu atuache bila kitabu? Mbona aliamua kuandika kitabu hiki kupitia kwa manabii wake? Faida iwe nini kwa wanadamu leo? Nisaidie Warumi 15 aya yake ya 4. Sababu ya Biblia kuandikwa na manabii sio wewe ukae nayo kwa nyumba ulalia ukilala kwa kitanda. Hapana, Biblia Mungu aliamua kuandika kupitia kwa manabii akiwa na makusudi. Yasome.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Kumbe Biblia imeandikwa ili itumike sisi kutufundisha wewe Na mimi, kama unataka kuwa na imani ya kweli, kubali Biblia ikufundishe. Nipe habari
Ili kwa saburi
ili kwa saburi
na faraja ya maandiko
na faraja ya maandiko
tupate kuwa na tumaini.
tupate kuwa na tumaini. Kwa hivyo tumaini la kweli, tumaini la kweli toa kwa Biblia ndani. Ukienda kwingine wewe uko hatarini. Na ukiwa na tumaini leo na unapima kwa Biblia unaona haijulikani, wewe fanya uamuzi, badilika, fuata imani ya Biblia. Unajua kuna watu wengi wamejipiga kifua, hawataki kuongozwa na Biblia, wana imani zao za kieboebo. Ukiwauliza imani hizi zenu ziko wapi kwa Biblia, hawana. Alafu wanaamini miungu miungu tu ambaye hata haieleweki. Lakini Mungu wa mbinguni alitumia manabii, akatumia Roho wake Mtakatifu, akaandika Biblia ili kufundisha wewe. Ukiikataa Biblia, wakati Yesu atakapokuja, ole wako, kwa sababu ulitaka ukakataa. Lakini kama ulikubali ukafuata Biblia, unahakikishiwa uzima wa milele ni lazima utapata. Lakini kama utaweza kuenda kinyume na Biblia, nataka nikwambie Mkristo unayenisikiliza, hata kama utaamka asubuhi uende kanisani, hata kama utatoa sadaka kanisani, hata kama utajenga kanisa, lakini wewe umeenda kinyume na Biblia, jiandae kuingia motoni. Sasa nauliza, mtumishi wa Mungu Paulo aliongea na Timotheo, akamwambiaje Timotheo? Nisaidie Timotheo wa pili 3 aya yake ya 13 malizia mpaka 16. Inasemaje?
Hii Timotheo wa pili 3:13 nasema hivi: lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea
Inasemaje? Ndiyo, watu wabaya na wadanganyaji wataendelea. Kwa hivyo leo usifikiri ya kwamba wanadanganyaji hawako. Biblia inasema wataendelea. Nipe habari.
na kuzidi kuwa waovu wakidanganyika
Na kuzidi kuwa waovu wakidanganyika. Nipe habari.
na kudanganyika.
Ndiyo, bali wewe Timotheo
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa
ukae katika mambo yale uliyofundishwa. Nipe habari.
na kuhakikishiwa, kwa maana
Na kuhakikishiwa. Kwa maana gani?
unajua ni kina nani
Unajua ni akina nani
ambao ulijifunza kwao,
ambao ulijifunza kwao,
na ya kuwa tangu utoto
na kwa sababu wewe Timotheo tangu utoto.
umeyajua maandiko matakatifu
Sikiliza point. Timotheo kuanzia utotoni aliyajua maandiko matakatifu, alikuwa msomi wa Biblia, hakuwa anabahatisha. Sasa anaambiwaje?
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu.
Kumbe Mtume Paulo anajaribu kumwambia Timotheo, wewe tangu utotoni umeyajua maandiko ambayo yatakuhekimisha mpaka mwisho upate nini?
Wokovu.
Kama wewe unataka kupata wokovu kama Timotheo, chunguza maandiko ndugu yangu, chunguza Biblia. Wachana na hii dini ambazo zinatokea za kieboebo tu. Ukiwauliza dini hii imetoka pande gani, imani hii imejengwa wapi, nataka nikwambie leo wanadamu wengi wamekataa Biblia, wanaenda makanisani, wanakusanyika na jina la Yesu, lakini Biblia wamekataa katu katu. Lakini jina tu wanalitumia kwamba sisi ni Wakristo. Lakini ukiwapima na Biblia unagundua kweli Biblia wamekataa. Ni makanisa gapi leo wanaenda makanisani, lakini ukiwapima na Biblia unapata ya kwamba wamekataa. Nataka niulize swali moja kwa mtu ambaye sio ubishi naye, ni mtu ambaye anajua dunia tunakaa, ni mtu anajua ni makanisa gani iko Kenya. Nataka nitumie kanisa moja leo, watu wamejaa. Naomba unitolee kitabu moja kinaitwa Catechism, uniwekee kwa meza pale. Leo hii kuna kanisa leo nataka nilitaje kwa jina na nitumie mafundisho ambayo leo watu mamilioni wameyachukua na wakayafanya kwamba ni mafundisho ya kweli.
Kakitabu kako hapo kadogo ka buluu.
Nataka niyatumie. Kuna kitabu kinaitwa Catechism.
Ama uangalie mpaka hapo kwa ibada.
Iko kwa box hapo.
Wa 66 na usome kwa ngozi kwanza. Naongelea kanisa, siongelei kitu kingine. Sasa hiyo ni yule mtu anataka kuelewa, lakini wewe ukiwa na ubishi unasema kwamba nazungumzia kanisa, itakubidi tuondoke. Lakini kama unataka kusikia proof, kuwa tayari kusikia proof ambayo inatoa. Ukiona ni proof ya kichenzi, wewe wachana nayo, lakini ukiona ni proof inakusaidia, wachana na hii kitu. Soma hiyo andiko.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Catechism ndiyo Kwa hivyo nasoma kitabu ambacho leo kinatumika ndani ya kanisa ya Katoliki, ndiyo nazungumzia. Kwa hivyo kile kimeandikwa ndani wanaamini. Nisomee ukurasa wa 66.
Inasema hivi: Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa
Inasemaje? Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha ya kuwa
watoto wao wachanga
watoto wao wachanga
wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Sikia hiyo point. Leo wameambiwa kanisa ya Roma, wakizaa watoto, wazazi wao wakiwazaa watoto wao wahakikishe ya kwamba wamebatizwa haraka. Sasa niulize Biblia, maneno haya unakubali? Na leo hii